Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Mchezo wa tatu kati ya mechi ambazo zimechezwa leo NBC Premier League umeweza kumalizika kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa mabao 4-1. Michezo mingine ilikuwa ni Mbeya City 2, Kagera Sugar 2, lakini pia Ihefu wakikubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Polisi Tanzania. Karibu sana tutazame uchambuzi wa George Ambangile kwenye mchezo wa hii leo, Yanga dhidi ya Singida Big Stars. Ambangile anasema kati ya dakika 45 bora ambazo Yanga wamecheza msimu huu katika ligi mpaka sasa, walicheza na swaga, yani ufundi, sanaa, maarifa pamoja na nguvu kwenye mfumo wao wa 4-2-3-1. Aucho, Bangala na Faisal katikati ya uwanja ndio waliamua mechi. Siku zote kwenye mpira kitu muhimu ni space, na viungo watatu wa Yanga walikuwa wanaipata space haraka na kwa nyakati sahihi. Matokeo yake viungo wa Singida Big Stars walikuwa wanafukuza vivuli uwanjani. Pembe tatu zilikuwa nyingi kila sehemu ya mpira ulipokuwa baina ya viungo hao watatu. Singida Big Stars nafikiri kama hawakuwa tayari katika hii mechi, walikuwa wapo slow, pasi hazifiki, wanachelewa kufika kwenye actions nyingi za mpira wa kwanza na hata kwenye mipira ya pili, hasa kwenye kiungo na pembeni ya uwanja. 4-4-2 yao ilikuwa wazi sana, hasa kwenye mistari yote mitatu, ulinzi, kiungo na ushambuliaji. Shida yake ni nini? Singida Big Stars wakiwa na mpira wanakuwa mbali sana kupigania pasi na wakipoteza wanakuwa mbali sana kufunga space, na hapo ndio Yanga walipokuwa wanatoa adhabu, adhabu ya magoli plus adhabu ya kuwanyima mpira Singida Big Stars kwa muda mrefu. Yanga waliitafuna space. Kipindi cha pili baada ya Hans kufanya mabadiliko ya shape kutoka 4-4-2 na kwenda 4-2-3-1, Kaseke akaingia katikati ya uwanja akiunganika na Ndemla plus Bruno. Wakiwa na mpira wanakuwa 4-2-3-1, wakiupoteza wanakuwa 4-3-3. Nia kubwa ni kupunguza utawala wa Yanga katikati ya kiwanja, na kwa kiasi kikubwa ilifanya Singida Big Stars kipindi cha pili kuwa imara. Note, jambo la kwanza, hat-trick kwa Mayele, umaliziaji wa kiwango cha juu kwa magoli yote matatu. Jambo la pili, Feitoto, Aucho, Bangala, hasa kipindi cha kwanza, kama mpenda soka utaenjoy performance yao. Jambo la tatu, Nick Gian aliwapa uhai Singida Big Stars hasa kwenye ushambuliaji. Jambo la nne, Lomalisa ameendelea pale alipoishia dhidi ya Club Africain kwa performance yake. Jambo la tano, Kagere kirahisi angepiga hat-trick leo kwa nafasi tatu nzuri alizopata, kafunga moja, mbili kakosa. Full time Yanga 4, Singida Big Stars 1. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo umeliona na Ambangile hajalizungumzia. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.